Karibu tena rafiki yangu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali pa simulizi zenye kugusa moyo na kutufunza mafunzo ya maisha. Kabla sijaendelea na simulizi ya Njia ya Majonzi, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako ili tuendelee kukuandalia hadithi nyingi zenye msisimko. Usiku ule Amani alikimbia bila kujua anakwenda wapi. Miguu yake midogo ilipiga njia ya vichakani, manyasi na miiba ikimchanachana, lakini hakusimama. Kila sauti ya upepo ilimfanya aone kama wavulana wale wapo nyuma yake. Mapigo ya moyo wake yalikuwa makali kana kwamba yatapasua kifua chake. Machozi yalichanganyika na matone ya jasho yakitiririka usoni mwake. Giza lilizidi kuenea, lakini mbali kidogo kulikuwa na miale hafifu ya moto ikiwaka. Amani, akiwa na hofu na uchovu, aliamua kufuata mwanga huo. Alipozidi kusogea, aligundua ulikuwa ni kambi ya wachungaji waliokuwa wamefuga ng'ombe wengi. Moto wao ulipiga cheche angani na mbwa walikuwa wakibweka kwa nguvu walipomwona akijongea. Wachungaji waliamka kwa mshangao. Mmoja wao, kijana wa makamo, alimwendea Amani na kumshika mkono. "Wewe ni nani mtoto, na kwa nini unakimbia usiku peke yako?" Aliuliza kwa sauti kali lakini yenye mshangao. Amani alibaki kimya akitetemeka kwa hofu. Macho yake yalionyesha huzuni kubwa kuliko maneno yake. Baadhi ya wachungaji walisema wamrudishe kijijini kwa nguvu, lakini mmoja wao, mzee mwenye uso wa upole, alinyanyua mkono na kusema, "Hapana, tuache kwanza tusikie hadithi yake. Mtoto huyu anaonekana kuteseka." Walimketisha karibu na moto, wakampa kipande cha mahindi yaliyopikwa juu ya makaa. Amani aliushika mkono wake kwa hofu, lakini njaa ilimlazimisha kula taratibu. Moto ulipokuwa unawaka, Amani alianza kulia kimya kimya, machozi yalidondoka bila kizuizi, yakimulika mwanga wa moto. Mzee yule akamgeukia na kumwambia kwa sauti ya upole, "Mtoto, usiogope. Hapa hatutakudhuru. Tuambie ni kinachokufanya ukimbie gizani peke yako." Kwa mara ya kwanza, Amani alijaribu kufungua kinywa chake kueleza, lakini kila alipoanza, ulimi wake ulijikaza na machozi yakazidi kumtoka. Aliweza kusema tu kwa sauti dhaifu, "Nyumbani hakuna furaha, hakuna amani." Wachungaji walitazamana, kimya kikazunguka pale karibu na moto, kana kwamba upepo wenyewe ulisimama kumsikiliza. Lakini kabla hawajamdadisi zaidi, mbwa walibweka kwa nguvu. Kutoka mbali, sauti za watu na mwanga wa mienge zilionekana zikikaribia. Ilikuwa ni kundi la wavulana na wazee wa kijiji waliokuwa wakimtafuta. Hofu ikamkumba Amani tena, macho yake yakitafuta pa kutorokea. Mzee yule akamweka mkono begani na kumwambia, "Usiogope mtoto, safari yako ndiyo imeanza. Wakati mwingine maumivu huwa mlango wa kusafiri kuelekea ukweli wako." Amani alibaki akitazama moto, akijua kwamba usiku ule usingeishia kwa amani. Safari yake ya majonzi ilibadilika kuwa safari ya utafutaji, utafutaji wa uhuru, heshima na maana ya kweli ya maisha. Na hapo simulizi linaendelea. Karibu ufuatilie sehemu ya 8 ambayo itafunua hali mpya ya Amani na hatima yake anapokutana na changamoto kubwa zaidi. Usisahau kusubscribe Tunu za Kiswahili, kulike video hii na kuacha maoni yako kuhusu hadithi hii ya kusisimua.